Tumeibua hadharani. Uko ushahidi ya kwamba madiwani wanaondoka hawaungi mkono jitihada za Magufuli hata kidogo, wanaunga kwa kiwango cha juu sana rushwa inayotolewa na viongozi hapa mkoani, na hatuwezi kupambana na swala hilo, ni personal. Lakini jana walivyopokelewa pale, mwingine nimemwona mchungaji Ngoya akamsomea na rais mstari ya ule mstari ni mbaya kweli, unasema hebu ngoja niurudie, naomba niurudie hapa, niliuandika vizuri ule mstari unasema, Ngoi, Joshua alipokuwa anawapeleka wana wa Israeli Kanaani, walikuta nchi na watu wengine, hivyo ilitakiwa wawaue vitani ili wamiliki nchi na Tanzania. Tumempata Joshua Magufuli, ni lazima awaue wote wanaomkwamisha. Hiyo mimi kwa kweli message ya Ngoi ilinitisha. Sasa sijui auwe wakina nani wanaomkwamisha, kwa sababu sisi ambao hatumuungi mkono Magufuli, sisi ndo tunaomkwamisha Magufuli. Kwa hiyo kwa neno hili mchungaji Ngoi alilompa Mheshimiwa Magufuli, maana yake sisi tukikatiza katiza barabarani huko kula vichwa. Sasa hii ni hatari sana. Niseme tu kwamba katika ushahidi huu kama ambavyo amesema Mheshimiwa mbunge, uko ushahidi wa bila shaka ni nani aliyekuwa ana ratibu swala la kuchoma shule katika mkoa wa Arusha. Na nyewe ni mashuhuda kwamba lile swala lilikuwa ni swala sensitive sana. Ulitarajia polisi na intelijensia yao ijue nani alikuwa anafanya hilo. Katika ushahidi tulionao imebainika kinagaubaga nani waliokuwa wanafanya hii kazi kwa ajili ya kumhujumu aliyekuwepo. Tumesema sio rahisi hata siku moja sisi kusema tu, mheshimiwa mbunge asema nataka kumwona rais nimkabidhi ushahidi, na haitakuwa siri kama ambavyo yeye alikuwa kwenye masuala yote ya makinikia alikuwa anafanya public. Jambo hili tunataka tulifanye public, iwekwe projector hapo, aone wateule wake, aone wateule wake kazi ambazo walikuwa wanazifanya za kununua madiwani, wanavyojadili rushwa na mipango michafu ilivyokuwa na mipango michafu na hisia zao dhidi aliyekuwa anachoma shule katika mkoa wa Arusha. Hao watu kama wamefika mahali wanaweza wakachoma shule kwa sababu ya kutaka madaraka wao, hawa watu hawawezi kushindwa kumpiga Lema ama Nassari risasi kwa ajili ya hilo jimbo liwe wazi waende kwenye uchaguzi. Roho mbaya ambayo haina kifani. Na Mheshimiwa Rais mambo yote anayofanya leo, hata kukamata wahalifu, kufanya nini, ni kelele zilizopigwa na wapinzani bungeni. Tumepiga kelele leo Jumapili Arusha. Tunaomba asikie kwamba mkoa wake hapa ufalme umefitinika. Mimi nikitaka kujua habari ya Mnyeti naongea na Gambo, nikitaka kujua habari ya Gambo naongea na Mnyeti. Utawala hapo umefitinika, na ndio sababu tuko sawa sawa na tunashauriana na makao makuu ya chama. Jana tumeongea na mheshimiwa mwenyekiti ni namna gani huu ushahidi uwekwe public vizuri, na tutaweka public kwa sababu haitakuwa siri. Lakini kwanza tunataka kuonesha hekima ya uongozi, tunataka tuvikabidhi vyombo vya ulinzi na usalama na tuone wamechukua hatua, lakini haitakuwa siri. Mwisho wa siku wananchi wataona. Na ni pledge mara ya mwisho kwamba swala hili kwa kweli tulivyokuwa Nairobi tulikubaliana tuliache kwanza mpaka Mheshimiwa Lissu apone, lakini swala jana pale uwanjani kwa kweli lilitibua nyongo zetu, tukasema hapana, na tulishauriana na mwenyekiti wetu wa taifa akasema endeleeni mbele. Kwa hiyo tulikuwa tumeacha kwanza. Kwa hiyo hata hivyo niombe wana kwamba masujitokeza ni Mungu anaendelea kuibua, na hata mambo yaliyompata Lissu Mungu yaliyofanyika Darini, Mungu siku moja ataweka hadharani. Leo hii wamuunga rais mkono, tuna ushahidi wa rushwa, sio ushahidi wa kitoto. Yaani tuna ushahidi kama ambavyo huyu si Nassari, mnavyomwona huyu Nassari huyu, nikiwaambia huyu Nassari si ushahidi, tuna ushahidi wa hivyo. Na mimi nimshukuru sana mheshimiwa mbunge, hivyo vifaa vilivyotoka navyo Uingereza tuendelee kuvitumia. Yaani kama kuna kitu ambacho kimetusaidia ni hivyo vifaa, wala sio hivyo vifaa tuendelee kuvitumia. Lakini tu niseme kwamba hakuna kitu kitafanyika mkoa huu tusijue, hakuna ile itafanyika mkoa huu sijue. Umo humo ndani wanatupenda sana. Sio kila mtu aliyoko serikalini anakubaliana na mambo yanavyoendelea. Na tunasema sasa, na Nassari amesema mimi sitaki mwaliko huo.
Mimi siwezi kukaribishwa Ikulu. Wanaweza kufikiri labda ni mimi hawanipendi sana. Lakini najua Nassari hakuwepo muda mrefu, alikuwa shule, amerudi na hivi karibuni watamchukia tu. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba tuko tayari. Kama ambavyo rais alionyesha alikuwa na nini kile kiflash cha Tanzania 1, na sisi tuna kiflash cha mkoa huu. Picha clear. Kwa hiyo sasa tunasema hivi, atajua waliokuwa wanapanga kuchoma shule ni wakina nani na kwa nini shule zilichomwa. Atajua kwa ushahidi huo. Atajua walionunua madiwani na ni shilingi ngapi zilitolewa na vyeo gani. Atajua. Atajua na afanye mapema. Akifanya mapema akachukua hatua, tunaweza tukawa waungwana. Lakini niseme tu kwamba tuna ushahidi wa kutosha. Kilichofanyika jana ilikuwa ni ngonjera kama alivyofanya Ummy, lakini ukweli ni kwamba hakuna mtu anayeweza akamuunga mkono Magufuli wakati huu ambako maisha ni magumu kwa kiwango hichi, ila rushwa imetumika.
Maswali?
Na wale ambao mnaandika labda kuongezea tu, hao watu walikuwa wanaongwa pia kwa fedha ambazo zinatoka ndani ya halmashauri wakati mwingine. Labda niweke wazi vizuri. Hizi fedha walikuwa wanaongwa, zingine zinatoka kwenye mikono yao, kwenye mifuko ya viongozi, rushwa. Lakini vile vile kuna maslahi mengine ambao wamekuwa wakiahidiwa au kuyapata kutoka ndani ya halmashauri zetu kwa siri. Kwa ni wizi wa fedha za umma zinatumika kununua baadhi ya madiwani. Huo ushahidi ninao. Plain. Na mimi niseme tena, labda nirudie. Na waandishi mniweke sawa. Mimi sina ugomvi na mtu. Na namheshimu sana rais, si rais wa nchi. Yaani utakuwa ni mtu wa ajabu kama usipomheshimu rais wa nchi. Na ndio maana mpaka sasa hivi inampelekea ujumbe kwamba niko tayari kumpelekea yeye. Namheshimu sana. Kama akipokea heshima yangu hii, aniite, nitampelekea ushahidi mezani. Lakini kama wakikaa kimya huko ulipo kwenye cloud, kuna kitu kinaitwa iCloud siku hizi, yuko angani huko. Ndio maana tunasema hata msije kuhangaika nyumbani kwangu kuja kunipima mkojo au kuja kutafuta bombadi ya nyumbani, hakuna, au kuja kutafuta flash nyumbani, haipo. Hii kitu iko Uingereza. Yaani mkinishika tu pap au tukipiga tu simu natuma tu message ya WhatsApp, kuna mtu ana click button kinaruka angani. Kwa kipo, upo wazi. Lakini nimesema ni style na niko tayari kumpelekea Mheshimiwa Rais ili achukue hatua. Na kweli kama akikubali kuniita nitampelekea ushahidi wote, achukue hatua yeye kama mtu aliyowateua au wateule wanaohusika. Mheshimiwa Lema ataishia getini, mimi nitakwenda. Nashukuru sana.
Ngoja kwanza, lazima waanze upya. Lazima waanze upya. Zimeni afu tuanze upya.
Simu nzima.
Nani, hebu nizimie hapo.